Waache mambo mingi fitina, kila mtu ajitafutie. Eh? Nilikuwa na mtu ananiambia sasa, unaona hapa moja ilikuwa ni Nakuru na Osoro, usikie hii wewe mwenyewe. Nilikuwa ananiambia sasa hapa Ngata yenye hii yote Wakisii wamekuja wamechukua mashamba yote. Nikamwambia, what do you want me to do? Sasa hiyo mambo si mzuri, eh? Lazima tusimamishe hii mambo. Nikamwambia there is a constitution. Hili ni baya, hili ni sera. Na tena huyo si mwananchi wa Kenya, akija kununua that's okay. Akija kudevelop na nyinyi mtaamuka mwanze kudevelop kama hawa. So don't tell me dividing that at Ngata Kisii wamekuja. No, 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 no. Even my own Bahati people are there, even Kisii, they are good. Watu wafanye kazi yao na watakuja na mambo ingine, na hii mambo ya kuishi na biashara ni watu kusukumana. Wengine wanakuja waambia sasa, unaona Nairobi, na nilisikia kwa siasa ingine ikifanywa, Wasomali wamechukua mashamba yote wanajenga kila pahali. Ni nani amenyang'anywa na Msomali? Hili ni baya, hili ni sera. Competition must be there. We must accept competition in the churches, in politics, in development. We must accept. Wewe ukishindwa usijishikilie mtu mwingine. Like now Wasomali vile nimestudy kama South B those areas na nini, wanaenda kanyumba yako umekaa sijui miaka karibu ni wachio na sijui miaka ngapi, kanyumba moja ina compound unakodesha pengine 50,000. Anakuja anakuambia to develop hii plot weke ghorofa 10, mimi nikupe ghorofa mbili ulipishake 500,000, eh? Hiyo ingine ya juu na mimi nijita. That is investment. Ni kitu gani umenyang'anywa? Umetolewa kwa 50,000 na Msomali huyu unasema akakupeleka 500,000 laki mbili, na yeye akashika huko juu akaendelea kwenda juu. Ni kwa Mungu. What's the problem with that? Fitina tu, hii ni kabila hii, hii ni kabila hii, hii anafanya hii, Wakikuyu wananunua mashamba, Wakikuyu wanajenga manyumba sana, tuangalie vile utakata hawa nini, all those kind of things, those are nonsense. Let's come to ourselves this year, tuanze kufikiria, tupendane, tusameheane, tuanze kuangalia what can we do in this country ili tuweze kuendelea mbele. And it is a problem ambayo ikitrickle down itaenda mpaka chini, itatuletea shida. Mungu tusaidie ili tuweze kwenda kwa njia ndio itatusaidia. Matusi imekuwa too much everywhere. Mungu tusaidie matusi ikwishe na tuheshimiane. This time tunaelekea kulima tupande. Kama kuna mambo mazuri kama ile fertilizer serikali imelete, wasilete ile ilikuwa na mafi ya punda na mafi ya mbuzi, walete fertilizer mzuri. Farmers tushukuru, tumepata fertilizer na tumepanda, chakula imeongezeka, tunashukuru kama serikali imefanya mzuri namna hiyo. Kama kuna kitu serikali imefanya mbaya, let's challenge but not abuse people because of it. It will not help us hata kidogo. Sasa Osoro, nikimalizia na kuuliza, si utafute sumu upeleke Central uue watu yote ya Central kwa sababu hutaki kuwasikia. You try and do that, ama uombe Mungu amalize watu wa Central wote. Mtafanya tuanze kuzungumza mpaka kuwa tact na kuadapt mambo ya ukabila, mkianza upuzi. We cannot keep quiet. Kikuyu walipea nani kura? Si walipea Ruto kura? Sasa unatukana hawa kuambia hawa ati wamekuwa na president mara tatu. Where were you or your father, where was he? Alikuwa wapi? Eh? Usifikirie vile ulichaguliwa na Wakisii wewe ukiwa mjumbe, kiti ya president ni ya kabila zote za Kenya, si ya kabila moja. Think twice. Na hiyo kama ndio bunge mnaendesha huko na Kimani Ichung'wah na wewe, hiyo bunge hakuna. Hiyo bunge itachoma nchi hii kama hatutaongea mambo ya amani na mambo ya mwongozo mzuri. Mungu saidia Kenya. Nimezungumza hayo, we think twice what we can do. For now, I'll be responding for anything which I see it is bad. For anything which is good, I'll be saying we are there.
Na watu waingie kwa mashamba waanze kulima. Kama Mungu angetupa chakula wakati kulikuwa na shida ya